Wewe Ndutu we. Sasa mwanangu umekaa wenzako wanauza kule nguo umelala ndo nini rafiki yangu?
Ah, mwanangu mimi nimeona nipumzike kidogo, si unajua tena huwezi ukafanya kazi muda mrefu bila kupumzika.
Yaani Ndutu kila siku tunakwambia tumia akili katika maisha, hakuna kupumzika hivi unavyodhania wewe.
Ah, acha hizo bana, mimi na degree. Yaani mimi natakiwa ni mtu kama umesoma unafanya kazi masaa 2 unapumzika masaa 3. Nimeshafanya kazi saa 1, saa 2. Sasa saa 3, saa 4 na saa 5 ni muda wa kupumzika.
Yaani mwanangu umefanya kazi masaa 2, unapumzika masaa 3. Haya, watu wenzako ungekuwa wanapumzika ungekuwa unakula saa ngapi? Hela unapata wapi?
Chanazi, usijifananishe wewe na watu wengine, alafu usiwe na wasiwasi. Biblia yenyewe inasema riziki ya mtu ni riziki ya mtu. Yaani Mungu kama amepanga nipate hela, wateja wanakuja hapa hapa, wewe relax.
Ndutu tumia akili, mteja hapa anaonaje nguo zako umekaa kule mwanangu?
Wewe mimi na degree.
Mtaji wa masikini nguvu zake mwenyewe, twende kule.
Sasa mimi sio maskini, mimi na degree, mimi nimesoma.
Sio masikini eh? Wewe una digrii umesoma. Wewe una digrii eh?
Kwanza nimeenda tokea saa 2 sijauza. Ndio maana nikasema bora labda nipumzike. Mungu anaweza akafanya nini?
Sawa baba, pumzika, Mungu atatenda miujiza hapo utashiba.
Alafu
Mungu atatenda miujiza utajilipia kodi. Eh.
kodi nini Chanazi, mwana tunashushana.
Sawa. Eh, wewe pumzika.
Chanazi.
Ngoja mimi nikatafute kazi, nifanye kazi. Wewe umekuja kupumzika.
Ah, sasa au sikiliza tufanye kazi za mzamu. Wewe uza sasa hivi afu baadaye nakuja serious nauza.
Nakula tunakula kizamzamu, mimi nakula afu baadaye unakuja unakula serious.
Ah, sikiliza sasa hapo kwenye kula unasikia.
Niache. Wewe unapumzika.